Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii hapa ni Kismaty TV. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge imesoma bungeni azimio la kumsimamisha mikutano mitatu mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kwa kuunga mkono kauli kuwa bunge ni dhaifu kufuatia kusomwa kwa azimio hilo.
A na B ya kanuni. Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wake kamati ilirejea katiba, sheria, kanuni, maamuzi mbalimbali ya awali ya Bunge pamoja na video iliyomrekodi Mheshimiwa Lema akizungumza. Kamati ilijiridhisha kuwa Mheshimiwa Lema alitamka kwa makusudi maneno kuwa bunge ni dhaifu, akilenga kulidhalilisha bunge. Kamati ilitilia maanani na kutafakari kwa kina ushahidi wa Mheshimiwa Lema mbele ya kamati, ikiwamo kwa kukiri kosa. Kamati iliona Mheshimiwa Lema ametenda kosa la kudharau na kudhalilisha bunge, hivyo ilimtia hatiani. Mheshimiwa Spika, kitendo alichofanya Mheshimiwa Lema ni cha kupigwa vita ili kulinda hadhi na heshima ya bunge ambalo ni chombo kinachowakilisha wananchi tunaoongoza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha azimio la bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kwa kitendo cha kudharau na kudhalilisha bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za bunge ambazo zilitungwa na bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2019 Mheshimiwa Godbless Lema alipokuwa akichangia hoja ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu shauri lilikuwa linamkabili Mheshimiwa Halima James Mdee alinukuliwa akilieleza bunge kuwa yeye ni mbunge wa vipindi viwili na anathibitisha kuwa bunge hili ni dhaifu. Na kwa kuwa kiti kwa mamlaka yake yaliyoainishwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge kilimpeleka Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa ajili ya uchunguzi wa kauli yake ilionekana kudharau, kufedhehesha, kudhalilisha na kushusha heshima ya bunge kwa kuliita dhaifu. Na kwa kuwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilikaa siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili, ambapo ilibaini kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria kinga haki na madaraka ya bunge kwa kutamka maneno yenye kudharau mamlaka ya spika, kukejeli na kudhalilisha heshima ya bunge na kudhalilisha bunge na shughuli za bunge katika kipindi ambacho bunge lilikuwa linajadili kuhusu tuhuma za namna hiyo hiyo zilizofanywa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Na kwa kuzingatia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema hii ni mara yake ya pili kuitwa mbele ya kamati ya maadili, ambapo mara ya kwanza alitiwa hatiani kwa makosa ya kudharau bunge na mamlaka ya spika kwa kufanya vurugu bungeni tarehe 27 Januari 2016 na alipewa adhabu kwa kusimamishwa kuhudhuria vikao vyote vya mkutano wa tatu wa bunge kuanzia tarehe 30 Mei 2019, siku ambayo azimio lilitolewa. Na kwa kuwa kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema amekutwa na hatia ya kuvunja kifungu cha 26E cha sheria ya kinga madaraka na haki za bunge sura ya 216 kwa kutoa kauli za kudharau na kudhalilisha bunge, ambapo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa akiwa mbele ya kamati Mheshimiwa Godbless Lema hakujutia kosa lake na wala kuomba radhi kwa kitendo chake cha kudharau bunge, bali aliendelea kusisitiza kuwa bunge hili ni dhaifu, jambo ambalo linadhihirisha kuwa alidhamiria kutenda kosa hilo la kudharau mamlaka ya bunge na wabunge. Na kwa kuwa Godbless Jonathan Lema ambaye ni mbunge mkongwe kwa vipindi viwili anaouelewa mkubwa wa taratibu za kanuni za namna ya bunge linavyoendeshwa, hivyo kwa kitendo alichofanya ni ukosefu wa heshima, Kwa mamlaka ya bunge na wabunge na kutokuwa na uwajibikaji wa pamoja. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia sehemu hiyo. Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kupitia akaunti ya Twitter ya Mheshimiwa Godbless Lema ameandika, nimesimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge mpaka Januari 2020. Moyo wangu una amani sana, kwani mahusiano yangu na haki yanaendelea kuimarika zaidi. Na watakiwa wabunge wenzangu kazi njema katika wajibu huu, sitanyamaza hata kama adhabu itakuwa ni mauti. Hiyo ni tweet ya kwake Mheshimiwa Godbless Lema kupitia akaunti yake ya Twitter. So tutaendelea kukujuza kile ambacho kinakuwa kinaendelea, lakini pia kwa habari zote za kijamii, burudani, siasa na kila kitu unazipata kupitia Kismaty TV Online YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya zile habari zetu za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.